Majina naitwa Mchungaji Gidion Mwakajila, ni Mnyakyusa aliyeokoka, ninampenda Yesu na ninamshukuru Mungu sana siku ya leo ambayo ametupa nafasi tuweze kuonana. Lakini kwanza niweze kumshukuru sana mchungaji wetu Febi Nyangi ambaye pia ni kiongozi wa CFDs jimbo letu hili na kule kitaifa. Lakini pia tunaye mama ni kiongozi pia sehemu ya wanawake. Kwa hiyo nina viongozi ambao wanampenda Mungu na wanafanya kazi ya Mungu. Na nifurahi sana kujumuika na ninyi kwa muda mrefu. Kwanza nianze kuwapa hongera sana kwa ujenzi huu. Hongereni sana sana sana. Inaonyesha kwamba hapa kuna watu wenye uhai na wanampenda Mungu. Ukiona matofali yanasimama sio kitu rahisi hivi. Kinaonyesha watu wapo wanaompenda Mungu na wako tayari kumtumikia Mungu kwa mali zao. Mungu awabariki kwa mali zenu na aendelee kuwapa mali nyingi ili mumtumikie Mungu pamoja na mali zenu. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ndugu yangu huyu kijana, nimempenda sana. Tangu kanisa limeanza hapa, ameanza pamoja nami.
Amen.
Sasa kuna watu wengine wanaitwa waasisi wa kanisa. Wanaitwa waasisi wa kanisa. Waasisi waanzilishi. Wanaanza na kanisa, wanamaliza pamoja na kanisa.
Amen.
Mungu akubariki, akupe afya njema na uzima. Na Mungu abariki familia yako, nikiwa na maana wazazi wako wote na ndugu zako wote wabarikiwe, maana umembeba Yesu kama alivyofundisha mtumishi wa Mungu asubuhi. Na nimetoka pale Kiwalani, wamewasalimia sana viongozi, na nilisema wiki iliyopita. Sasa unajua kule mjini tofauti na huku, sijui kama kunafanana. Watu wanakuwa bize sana siku za katikati, wanakuwa mjini kunaitwa Kariakoo, kwa hiyo wanakuwa kule muda mwingi. Lakini wewe ni kushukuru kwamba umetangazwa Jumatano upo hapa, na siku nyingine siku gani? Jumanne. Ah, kumbe mnafanya kama Kiwalani, Jumanne na Ijumaa. Jumatano siku ya kina nani? Wakina mama. Wanawake ndio jeshi kubwa, na wanawake mahali walipo hakuna jambo linaharibikaga, kwa sababu hawa ndio wamebeba, ni walezi, ni wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji amewasalimia sana, alitamani na yeye angefika leo, alitamani akasema, da, sasa amekohoa usiku, amepata kikohozi kile kinamsumbua. Sasa naona akija hapa ndio akipigwa na upepo tu tayari kuna vita hiyo, lakini bado Yesu ni Bwana, bado tunamuona Yesu anatupenda. Na tutafanya leo, ni washukuru wageni wote ambao mmekuja kutembelea na wale ambao mupo kwa ajili ya tukio, lakini hebu tuende pamoja kwa ajili ya neno la Mungu. Nikushukuru sana kwa upendo wako na utayari ili tuweze kushirikiana neno la Mungu. Leo nataka nizungumze na mtu mmoja anayetakiwa kuwa mnyenyekevu chini ya mkono wa Mungu. Nataka nizungumze na mtu mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu. Nafahamu kwamba mnyenyekevu ni hali ya mtu ambaye sio, haina maana kuwa duni.
Lakini ni hali ya mtu kuwa chini ya ambaye amejikubali kushughulishwa na mtu mwingine. Unaposema unyenyekevu, maana yake ni mtu anayekubali kushughulishwa na mtu mwingine, kuwa chini ya mtu mwingine, na yuko tayari kupokea mawazo ya mtu mwingine, kuruhusu nafasi ya mtu mwingine katika maisha yake. Na ndio maana hata kama unafanya kazi au unafanya biashara, hakuna anayeanza kufanya biashara kama hakujifunza kusikiliza mawazo ya mtu mwingine, fanya biashara mwingine. Na pia hakuna mtu anayeokoka kama hakusikiliza kutoka kwa mtu mwingine. Anaposikia kutoka kwa mtu mwingine na kupokea. Kwa hiyo kitendo cha kupokea kutoka kwa mtu mwingine manake ni mtu aliyeruhusu nafasi ya mtu mwingine katika maisha yake. Unaporuhusu jambo kwenye maisha yako kutoka kwa mtu mwingine, manake unalipa kibali, ile unaitwa unyenyekevu wa mtu. Lakini hapa mimi leo nataka nizungumze unyenyekevu, nguvu iliyoko ndani ya unyenyekevu, nguvu iliyoko ndani ya unyenyekevu. Sasa tunapoizungumzia hii, nitaanza, nimesema hakuna mtu shujaa bila unyenyekevu. Hakuna mtu shujaa au hakuna mtu shujaa mbele za Mungu bila unyenyekevu. Lakini pia nimesema hakuna mtu mwenye nguvu ya bila utii mbele za Mungu. Hakuna mwenye nguvu bila utii mbele za Mungu. Haya mambo mawili nataka ni tusome kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili, tusome habari za mtu mmoja, habari za mtu mmoja, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Nataka nisome habari hizi leo. Zinazungumzia habari ya mtu mmoja aliyeponywa. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza nianze. Nitasoma haraka maneno haya mpaka mstari wa 16. Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake, ni mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wa Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Na akawaambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani, mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli Aliposoma waraka alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuisha? Na hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake. Fahamuni basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na je, sasa kwangu mimi nasema na aje kwangu mimi, aje kwangu mimi naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea ujumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, naye utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kujiponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Damaska, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wako ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na wote waliofuatana nao. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani kote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee zawadi kutoka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nasimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu kuna ujumbe ambao nataka niseme na kanisa lako asubuhi leo. Roho Mtakatifu upo hapa kwa ajili yetu, na ninaomba mkono wako uwepo sasa kwa ajili ya utukufu wako na nguvu zako zikiwepo hapa, na kila mmoja akapata kupokea sehemu sawasawa na makusudi yake. Katika jina la Yesu nimeomba, tuseme amen. Naomba nianze polepole kwa kusema leo nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye inawezekana yuko hapa, na kama yuko hapa kwa muda mrefu na kwa miaka mingi, kwa namna mbalimbali umekutana na mambo na changamoto nzito, mambo mazito na magumu, hayana majibu. Lakini pamoja na hayo, unaonekana ni mtu mzuri tu, ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mwenye maarifa, ni mtu mwenye akili. Kama ambavyo nasoma taarifa na habari za mfalme, mtu mmoja jemedari anaitwa Naamani. Huyu alikuwa ni jemedari mkuu wa vikosi na mwanajeshi mpiganaji aliyekuwa anapigana, na huyu alikuwa ni mkuu wa vikosi vya jeshi la Washami.
Na huyu aliwasaidia sana Washami kushinda vita, kwa sababu alikuwa na uwezo na mbinu nyingi na ujuzi mwingi wa kupigana vita. Lakini pamoja na kuwa na namna hiyo na ujuzi na nguvu na maarifa na uwezo mwingi wa kupigana vita, lakini alikuwa na shida moja kwenye mwili wake. Biblia inasema alikuwa na ukoma. Ukoma ni ugonjwa ambao huwa unakula viungo vya mwanadamu polepole. Ukoma huu huwa, zamani tulikuwa na hospitali kule Mbeya kwetu Makete. Ukisikia wilaya ya Makete ilikuwa ni wilaya ambayo ilikuwa inatunza wagonjwa wa ukoma. Wanapelekwa wakitolewa kutoka kwenye vijiji na mikoa mbalimbali, walipelekwa kwenye senta ile na wanakaa pale na walipata matibabu. Na watu wengi vidole vilikuwa vimekatika, vidole vya miguu vilikuwa vimekatika, wengine miguu yao ilikuwa vigutu, wengine vidole vyao vilikuwa vigutu, vilikuwa kama ngumi vilivyokunja, kwa sababu ya ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari. Hata kusoma katika Agano la Kale, wagonjwa wa ukoma walitengwa mbali na jamii, kwa sababu ukoma ulikuwa unaambukiza na unaleta shida kwa jamii. Kwa hiyo walitengwa, waliwekwa pembeni. Na sasa tunamuona huyu Naamani, pamoja na kwamba alikuwa jemedari, alikuwa kamando, mpiganaji wa vita, na alikuwa na vikosi vya jeshi vya kupigana ili kupigana na taifa la Israeli. Alipigana na taifa la Israeli na alisumbua taifa la Israeli na alisumbua kwa miaka mingi. Lakini ilifika wakati ambapo alitakiwa akutane na nguvu ya Mungu wa pekee. Haleluya! Biblia inaniambia huyu Naamani ilifika wakati siku moja wakati wameenda kupigana vita kwenye taifa la Israeli, wakawa wamefanya mateka, wakati wamechukua mateka na kuwapeleka katika nchi yao ya Washami, kulikuwa na binti mmoja kutoka Israeli ametekwa, amepelekwa katika nyumba ya mfalme. Wakati amefika kwenye nyumba ya mfalme, alikaa pale, aliweza kumtunza na alikuwa ni house girl tungeita dada wa nyumbani. Huyu dada alikaa pale na kazi yake kubwa ni kumwandalia mfalme, kumwandalia chakula na vitu vizuri. Biblia inasema yule binti ndani yake alikuwa amekumbuka kutoka Israeli kwamba yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, na huyu Elisha ndani yake kuna nguvu za Mungu ziko ndani yake, na watu wengi wameponywa kupitia mtumishi huyo. Alipomwangalia yule Naamani, yule bosi wake, akamwambia bibi yake, Biblia inasema akamwambia bibi, ngoja nikupe ushuhuda. Nasema huyu bwana wangu kama angejua angekwenda katika nchi yetu, kwa lugha nyingine, kule ambako mmetuteka na kututoa kwenye nchi yetu, kutuleta nchi ya utumwa, lakini kule mahali yuko Mungu, huyu bwana Naamani angeweza kuponywa ukoma wake. Yule bibi akawa amesikiliza, lakini ghafla kuna mtu alitokeza pale ndani, akasikia yale maneno, akampelekea Naamani, akamwambia Naamani, kuna binti yumo kule nyumbani kwako. Yule binti anasema hivi, huu ukoma waweza kuponywa, waweza kuponywa. Naamani akasema inawezekana. Akasema ndio. Yuko wapi? Akasema yuko kule kwenye ufalme wa Israeli. Na yule jemedari akaona hawezi kuandika barua kupeleka moja kwa moja huko, yeye akamwandikia mfalme wa Israeli barua ya uwaraka, ujumbe kumpelekea kwamba anahitaji Fika kwa mfalme, mfalme anashangaa, maana hicho kitendo hajui wala hana hizo nguvu za kuweza kumponya mtu. Biblia inasema huyu mfalme wa Israeli aliposikia akararua mavazi yake, akasema inakuwaje huyu mfalme, huyu kamanda kuniandikia barua hii? Mimi sina uwezo huo. Je, naweza kuua na nikauisha tena? Mbona nataka kugombana na mimi? Biblia inasema akakasirika sana, lakini ujumbe ukamfikia Elisha mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana aliposikia ujumbe ule, Biblia inasema akasema, e mfalme, naona unararua mavazi, kuna shida gani? Akasema taarifa ni hizi zilizokuja ya kwamba naweza kumwombea yule jemedari, ninaweza, sina uwezo. Akasema sikiliza, mwambie huyo jemedari aje kwangu. Biblia inasema baada ya kumwambia akamtaarifu amwambie aende, na yeye akafanya haraka, hakuchelewa, akaondoka akaenda. Alipofika kwa Elisha, alipofika akafika na zawadi zake mbalimbali amekuja nazo, maana nadhani ya kwamba uponyaji wa Bwana unanunuliwa kwa fedha. Alifikiri labda uponyaji wa Bwana unaweza kutoa zawadi, kumbe hazihitajiki. Elisha akampa sharti moja tu dogo, akamwambia nenda kajichovye katika mto wa Yordani. Nenda kajichovye mara saba, ukoma wako unaisha. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unasikia habari ni nyepesi sana, ni rahisi sana, lakini inaweza ikawa huo ujumbe ni kwa ajili yako ili kukuondoa na kukutoa mahali. Yule jemedari akakasirika sana, akasema anawezaje kuniambia ujumbe wa namna hii? Nilitarajia yeye atakuja kwangu, atainua mkono wake, ataweka juu yangu, nami nitapokea uponyaji. Inakuwaje ananiambia nikaoge? Akaanza kutaja mito ya nyumbani kwao. Akasema ipo mito mizuri sana, kuna sababu gani ya mimi kujichovya kwenye mto wa Yordani? Biblia inaniambia alipokasirika akataka kutoka ili ajiondoe, ili ajiepushe na uponyaji. Kumbe huko muujiza wake pale, yeye anataka kujiondoa, kumbe muujiza wake uko pale. Wafanyakazi wake wa chini yake wakamwambia, bwana mkubwa, mheshimiwa, kwani unaonaje kama huyu mtumishi angekuambia jambo kubwa zaidi usingelifanya? Mbona amekuambia jambo hili, ujichovye tu kwenye mto, kuna shida gani? Yule jamaa baadaye akafikiria, akaona ngoja hapa, akabadili mawazo yake, akarudi, akaingia pale kwenye mto wa Yordani, akajichovya kwa mara ya kwanza, aone ukoma utatoka, haukutoka. Akajichovya mara ya pili, aone ukoma, haukutoka. Akachovya mara ya tatu na mara ya nne na mara ya tano na mara ya sita na mara ya saba. Mara ya saba anaona mikono yake imetakata, anaona vidole vyake vimekaa sawa, anaona vidole vyake havina kunyanzi, vimerudi mahali pake. Ndipo Biblia inaniambia akamwendea mtumishi wa Mungu akamwambia, mtumishi wa Bwana, nimejua ya kwamba yuko Mungu katika Israeli, yuko Mungu katika Israeli. Na mimi asubuhi ya leo nataka niseme na mtu mambo. Jambo la kwanza, Biblia inaanza hivi. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Maana yeye anasema mtwike fedha zako zote. Alafu anasema yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Watu wengi wanajaribu kujishughulisha na mambo yao. Watu wengi wamejaribu kubeba mizigo ambayo hawana mahali pa kutua. Wamebeba mizigo ya aina mbalimbali kwenye maisha yao, lakini hawajajitua. Lakini yuko ambaye kama Ya kusikia na kukubali kwa ajili ya huyu Bwana, ukinyenyekea mbele yake, Biblia inasema mtwishe mzigo wako. Unapomtwisha mzigo wako, yeye anaubeba, maana yeye kazi yake ni kushughulika na mizigo ya wanadamu. Hakuna mzigo ulio mbaya. Huyu jemedari alikuwa na mzigo wa ukoma, lakini kuna watu wana mizigo ya magonjwa, kuna watu wana mizigo ya mapepo, kuna watu wana mizigo ya ulevi, kuna watu wana mizigo ya kunywa madawa ya kulevya, kuna watu wana mizigo ndoa zao ni ngumu, kuna watu wana mizigo wamefungwa na vifungo vya kishetani. Biblia inanionyesha Naamani alipogundua, aliposikia, alipokubali, alipotii, akafanya mambo mawili: akakubali, akageuza mtazamo wake, akabadili mawazo yake, akabadili nia yake. Maana alikasirika, maana alijisikia vibaya. Kwao kuna mito mizuri ambayo angejichovya mara saba. Kuna sababu gani kujichovya? Kwa sababu ya Elisha. Kuna sababu gani kujichovya mara saba kupitia neno la Elisha? Moja nikuambie, kupitia neno la mtumishi wa Bwana iko nguvu ambayo inaweza kubadilisha historia ya maisha yako, inaweza kubadilisha historia ya elimu yako, inaweza kubadilisha historia ya uchumi wako. Ukiliamini neno kutoka kwa mtumishi wa Bwana, linaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Ngoja nikwambie, huyu jamaa pamoja na kukasirika, alipobadili nia yake kwenda kujichovya mara saba, Biblia yangu inaniambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ikiwa mtu mmoja atasikia neno, akalisikia neno, kuna mahali Bwana anakwenda kubadilisha historia ya maisha yake, anakwenda kubadilisha historia ya maisha yake, anakwenda kubadilisha. Kama kuna ugonjwa, ugonjwa unakwenda kung'olewa na kusambaratishwa. Ukilisikia neno la Bwana, ina uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako, ukaandika historia mpya kwenye maisha yako. Biblia inaonyesha huyu jamaa alipobadilisha akajichovya mara ya kwanza. Kuna watu wamesikia injili mara kadhaa, amesikia mara ya kwanza, amesikia na mara ya pili hajaokoka, amesikia na mara ya tatu hajaokoka, amesikia na mara ya nne hajaokoka, amesikia na mara ya tano hajaokoka, amesikia na mara ya sita hajaokoka. Na kuambia asubuhi ya leo, ukisikia mara ya saba, maana yake mara ya saba ni ukamilifu wa Mungu, ni namba saba ya uumbaji wa Mungu. Maana yake ukisikia mara saba, kuna injili inabadilisha, inakwenda kuharibu mahali palipoharibiwa, anakwenda kuumba uumbaji mpya kwenye maisha yako. Kuna vitu Bwana anakwenda kuvifanya. Biblia inaniambia jamaa alipojichovya mara saba, anaona muujiza unatokea kwenye vidole vyake. Oh, anaona muujiza unatokea kwenye mikono yake. Nami nikuambia asubuhi ya leo, ikiwa utatii neno la Bwana ukalisikia kwa unyenyekevu, ukalipokea kwa utii na moyo wa unyenyekevu, unapolisikiliza neno linapokuja ndani yako, lazima libadilishe historia ya maisha yako, lazima libadilishe ndoa yako, lazima libadilishe uchumi wako, lazima libadilishe mawazo yaliyo kinyume. Bwana anataka kuinua, inuka kwa jina la Yesu. Ukitaka kuinuliwa, Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Ukitaka kubarikiwa, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Ukitaka uponyaji, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Ukitaka kuokoka, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Hakuna baunsa juu ya maisha yake, hakuna mwamba juu ya maisha yake. Yesu peke yake ndiye mwamba pekee aliyesimama juu ya huo msalaba. Huyo ndiye jemedari pekee, huyo ndiye shujaa aliposimama pale. Maana yake hata yule jambazi akiwa msalabani akasema, Yesu unikumbuke. Yesu akamwambia, leo hii tuko pamoja, leo hii tuko pamoja. Oh, haleluya! Mara saba ukijichovya ndio ukamilifu wa Mungu. Mara saba ukisikia Injili, mara ya saba Bwana anakwenda kuumba jambo jipya. Bwana anakwenda kutoa. Kama kuna alcohol iko ndani yako, kama kuna kilevi iko ndani yako, kama kuna dhambi iko ndani yako, nikwambie asubuhi ya leo, dhambi kama iko ndani yako, ikiwa umeisikia neno mara saba, leo Bwana anakwenda kuumba. Anasema vaeni utu mpya. Anakwenda kuumba jambo jipya ndani ya maisha yako. Anakwenda kuondoa utu wa zamani. Ondoka kwa shetani, ondoka kwenye giza, ondoka kwenye giza, njoo nuruni kwa Yesu. Kuna usalama kwa ajili yako. Usione watu wako hivi, Yesu amewatoa mbali. Ukiwa chini ya mkono wa Bwana, wengi wamekufa na magonjwa yao, wengi wamekufa na tabu zao, wengi wamekufa na laana zao, lakini nasema una bahati wewe, unapoisikia Injili mara ya saba, umesikia mara ya kwanza, jichovye leo mara saba, jichovye ile mara ya saba. Biblia inaniambia kulikuwa na birika la pale la Siloamu, kulikuwa na wagonjwa wengi walikuwepo pale, wagonjwa mbalimbali walienda kwenye birika lile. Biblia inasema kuna watu ambao wa kwanza wao ambaye malaika aliteremka akajichovya kwenye lile birika, aliyekuwa wa kwanza alipokea uponyaji, aliyesikia kwa mara ya kwanza alipokea uponyaji, aliyejichovya mara saba. Mara ya kwanza alikosa, na ya tatu na ya nne, wakati wengine wanaenda. Mara ya saba ilipotembea, yeye alipojichovya, huyu mtu mmoja alichelewa hakujichovya. Yesu akamtembelea, Yesu akamtembelea akasema, je, unamwamini mwana wa Mungu? Akasema, ni yupi? Akasema, unayesema naye ndiye, unayesikia sauti yake ndiye. Ukimsikia huyo, kwako kutakuwa salama. Akamuuliza swali, wataka kuwa mzima? Akasema, sina mtu wa kunipeleka. Akasema, nakuuliza, wataka kuwa mzima? Alipoona nahangaika na maswali, akamchukua Yesu akamponya, akamwambia, jitwike godoro lako, jitwike godoro lako. Maana yake anapojitwika godoro, Yesu amebadilishana na ugonjwa uliomfanya akae kwenye birika. Sasa namwambia, chukua vifaa vyako, badilisha mkao, badilisha malalo, badilisha mahali pa kulala, ondoka sasa, nenda mahali salama pa kulala. Ngoja nikwambie, unapokutana na Yesu, hata namna ya kulala Yesu anabadilisha, hata namna ya kitanda chako Yesu anabadilisha, hata chumba chako Yesu anabadilisha, kinakuwa ni chumba cha malaika wa Bwana, anakaa hapo ndani. Biblia inasema anafanya kituo kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya uangalizi na usalama wa maisha yako, usijikwae. Wakati wachawi wanajiandaa, wakati wachawi wanatamani Wachawi wanataka wakuondoe, hawakuoni kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa ndani ya Yesu Kristo na Yesu anakuwa ndani yako, oh, shetani anapokuja anamuona Yesu kwanza kabla ya kukuona wewe. Biblia inaniambia Yesu akamwambia Mariamu, akasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini. Lazaro amekufa. Historia inasema Lazaro amekufa. Historia inasema watu wengi wamekufa. Inawezekana historia yako inasema kwenye ukoo wenu wanakufa kufa, umebaki wewe. Inawezekana kwenye historia yenu, inawezekana wamekufa wengi, umebaki wewe. Nami natangaza mchana wa leo, ukijichovya mara saba, historia yako inabadilika. Hakutakuwa na vifo tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nami nasema tena, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Ukimtwisha shida zako, matatizo yako, magonjwa yako, Yesu anabeba kwa ajili yako, amebeba dhamana kwa ajili yako. Wewe huna sababu ya kuhangaika na mizigo, acha mikononi mwa Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 55, ngoja nisome andiko hilo. 55, Biblia inasema hivi, 55, 55, 55, 55, mstari wa 22, lakini nianze hivi 21. Kinywa chake ni laini kuliko siagi, moyo wake ni wa vita, maneno yake ni mororo kuliko mafuta, lakini yanakata kama upanga mkali. Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele, hatamwacha mwenye haki aondolewe na vifo vya mapema. Kuna watu wanakufa mapema, nami natangaza kifo cha mapema juu yako kiweze kusimamishwa kwake unaomtegemea Bwana. Ukimtwika mzigo wako, yeye ana maneno laini kama siagi, maneno yake ni mororo, lakini yana ukali wake, yana muwako wa kiungu. Neno la Mungu linapokuwa ndani yako, hakuna dhambi inayoweza kukaa, hakuna giza linaweza kukaa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana, Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, anaeleza anasema, neno la Mungu li hai tena li jepesi, lina uwezo wa kutambua mawazo ya mwanadamu, linagawanya nafsi na mafuta, linatambua mawazo yetu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo unaweza kuficha dhambi zako. Kuna watu wanakaa kanisani, ameficha dhambi zake, anaendelea kuwa kahaba na malaya akikaa kwenye kanisa. Nami natangaza ya kwamba huyu Yesu akikaa ndani yako, maneno yake yana ukali, yanatambua mawazo yako, yanajua uovu wako. Una sababu ya kujificha? Unayo sababu moja, kusalenda mbele za Bwana, kusalenda mbele za Bwana ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Biblia inasema kwake aaminiye yote yanawezekana. Kuna mambo ambayo yameshindikana kwenye maisha yako, kuna mambo ambayo yamekwama, hayaendi, unajaribu kufanya hayaendi. Nasema Usitoe mguu wako kwa Yesu, endelea kuweka mguu wako ndani ya Yesu. Yesu akalipojaribiwa na yule shetani akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu ujitupe chini, maana imeandikwa watakuagizia malaika. Yesu akasema, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ingawa alikuwa anajua ya kwamba imeandikwa shetani hawezi kuja kwa mbinu ya maandiko. Kama umejaa nguvu na mamlaka ya kiungu, Bwana ataweka ndani yako roho ya utambuzi na uelewa. Utagundua sauti ya shetani, utagundua, utaielewa ya kwamba hii siyo sauti ya Yesu. Maana Biblia inasema kondoo wake wanaijua sauti ya mchungaji wao. Ikiwa unaijua sauti ya mchungaji wako, huwezi kuandamana na sauti za watu wa mishale, watu wasio wachungaji wa roho yako. Ambatana na mchungaji anayechunga roho yako. Tangu nimemwamini Yesu sijapungukiwa, ninaona bado naendelea, ninaona bado Yesu anaendelea, ninaona bado baraka zinaendelea, ninaona bado mafanikio yanaendelea. Nisikilize kijana, usimwache Yesu. Watu wengine tumetoka mbali, tumemwona Yesu mpaka hapa, wala hakuna udanganyifu wala kutudanganya. Tunamjua Yesu vizuri, ndio maana injili lazima tuhubiri ya kwamba injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwake aminiye, kwa Myahudi, kwa Myunani, maana yake kwa Wapogoro na Wabondei injili lazima ihubiriwe, kwa Wamakonde lazima injili ihubiriwe, kwa Wayao lazima injili lazima ihubiriwe, hata kwa wachawi injili lazima ihubiriwe. Yesu ni Bwana. Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri, wachawi watakiri, wachawi watakiri. Kama ambavyo Naamani akaenda mbele ya mtumishi wa Bwana akasema, sasa nimetambua yuko Mungu katika Israeli, yuko Mungu katika watu waliomwamini Yesu. Wajitambulishe kwako mama, wajitambulishe kwako binti, wajitambulishe kwako kijana, kwamba yuko Mungu ndani ya kijana huyu, yuko Mungu ndani ya binti huyu, yuko Yesu. Maana yule binti alibeba ushuhuda, akaenda kwenye nyumba ya utumwa, lakini Yesu amebeba ujumbe wake, akashuhudia akiwa kwenye utumwa. Nisikilize, ujumbe wa Yesu haufichwi, ujumbe wa Yesu uko wazi. Biblia inasema anioneaye haya nitamwonea haya mbele za Mungu wangu na mbele za malaika. Yesu anasema usimwonee haya wala ushuhuda wake wala mateso yake. Yesu aliyabeba mateso haya akimaanisha alibeba watu hafanyi mchezo, hafanyi pale mizaa, aliamua kabisa kwa dhati kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndio maana lazima injili ihubiriwe na wewe mbebe Yesu. Kuna andiko linasema katika kitabu cha Wagalatia, Paulo anaeleza, anasema Bwana amesema nimechapwa chapo za Yesu Kristo, mtu asinitaabishe. Nimevaa chapa, nina chapa za Yesu. Chapa ni alama, nembo, muhuri unaogongwa, unaotambulisha kwa huyu anamilikiwa na mtu mwingine, anamilikiwa na utawala mwingine. Chapa ile ni Paulo anasema ikiwa nimechapwa chapa ya Yesu, chapa yako imegongwa kwenye paji la uso, Na umegongwa kwenye mgongo wako, na umegongwa kwenye mbavu zako, umegongwa kwenye mapaja na kwenye miguu yako. Na miguu yako, Biblia inasema ni mizuri kama nini ya wapelekao habari njema. Miguu yao ni mizuri kama nini, hailinganishwi iliyobeba ujumbe wa chapa ya Yesu. Walio na chapa ya Yesu ndani yao huwa hawadhuriki. Waliobeba chapa ya Yesu huwa hawarogwi. Waliobeba chapa ya Yesu huwa hawana laana. Waliobeba chapa ya Yesu wala sio dini. Waliobeba chapa ya Yesu ni watu maalumu, ni watu muhimu, wanatambuliwa wakiwa duniani. Ujapoishi kwenye dunia hii, wewe ni mgeni mpitaji. Huu mji sio wa kwako, Kigezi sio ya kwako, nyumbani pale sio miliki yako. Muhuri uliogongwa huko mbinguni, chapa yako ni ya kimbingu. Unaishi kwa muda, unakaa kwa muda. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Ukimwamini Yesu ndani yako, Biblia inasema kunakuwa na uzima, kisha uzima ule unakuwa tele. Maana yake ni utele, utele usio na mwisho. Uzima huu ukiwa tele ndani yako, ujapougua, ujapoumwa, ujapofanyiwa dhihaka na mabaya, uzima ndani yako bado. Ujapokufa utakuwa unaishi, maana una uzima. Sisi hatufi, tunalala. Sisi hatufi, tunalala, tunapumzishwa. Ukimwamini Yesu unakuwa na uzima ndani yako. Naamani akapokea muujiza wake. Naamani akapokea uponyaji wake. Kilichomsumbua ni kiburi, alitaka kukosa muujiza wake. Wengi wana viburi, wanapokosa utii, kwa sababu wanakosa utii, wanakufa katika dhambi zao. Na Mungu anasema atatuhukumu kwa haki, na watu wanafikiri Mungu haji, na wanafikiri Mungu ni amesema amesema tu, wala hajasema, hajabahatisha. Hukumu ipo na anakuja. Ndio maana Yesu alikufa. Hawezi kufa Yesu msalabani alafu hukumu haipo, haiwezekani. Hawezi kumwaga damu yake kwa ajili yetu alafu hukumu haipo. Lazima iwepo, lazima iwepo, lazima iwepo. Naye atasimama kama mhukumu kwa wote ambao wamemkataa, kwa wote ambao hawamkubali. Lakini nakupa nafasi mchana wa leo, mpe Yesu maisha yako, wala dini haikupeleki. Dini ni dini tunazo na zinaendelea, zilikuwepo, na dini ya Mafarisayo ilikuwepo, ndio iliyomkamata Yesu ikamuua msalabani. Hujaona wenye dini ndio wazinzi wakubwa, hujaona wenye dini ndio wauaji, hujaona wenye dini wana dini kabisa, lakini bado ndani yao ni makahaba na wazinzi, wamezaa vitoto ovyo ovyo, lakini dini wanayo. Kumbe dini haiwezi kumkomboa mtu. Dini moja safi ni ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Wala hatuhitaji kuwa na majina mazuri ya dini, tunahitaji kuwa na jina moja tu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye kila goti na kila ulimi vitapigwa mbele yake. Wao wamwaminio watashangilia, watashangilia. Shangilia Yesu kwa makofi ikiwa unampenda. Oh, haleluya! Ndio maana habari hizi hatuwezi kuona haya. Baada ya kusema hivi, naona naambiwa inatosha. Kuna mtu mmoja angetamani kumpa Yesu maisha yake. Kuna mtu mmoja, ngoja nirudie. Ukitaka kufanikiwa, Biblia inatoa nafasi, nyenyekea. Ukitaka muujiza wako, nyenyekea.
Tu yale uliyoagizwa kufanya. Mungu anazungumza na mtu hapa, ana shida kwenye moyo wake, ana shida, anahangaika, majibu hapati. Nakwambia hivi, jibu lipo. Amejichonga mara ya kwanza hakuna jibu, na mara ya pili hakuna jibu, na mara ya tatu hakuna jibu, mara ya saba inatokea jibu. Mara ya saba yako Mungu anaweza kuleta majibu sasa, ikiwa utakuwa umemtii na kujinyenyekeza kwake, ikiwa utamtwika mzigo wako, mletee shida yako. Huna sababu ya kukaa na shida zako. Biblia inasema njooni ninyi nyote mnaosumbuka. Unajua Biblia inaposema hivi, wengi wanafikiri naongea na mtu tu asiyeamini. Inazungumza pia na waliomwamini, lakini wanayo mizigo kule ndani ambayo inawakabili. Hakuna aliyemwambia, hakuna anayemsimulia, lakini roho yake inaishi maisha ya utumwa, nafsi yake halali, hana amani, analala usingizi wa mang'amung'amu, anashindwa kulala, amelala na kesha, anaona ndani kama amepoteza kitu fulani cha thamani. Ikiwa unasikia ndani yako hatia ya namna hii, Yesu anasema njoni mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu, nira yangu ni nyepesi. Nira ya Yesu unapoivaa, unapoikubali nira ya Yesu, sio ya utumwa, sio ya mateso, sio ya kunyanyaswa na kudharauliwa. Wala Yesu hakukatai. Unaweza ukakataliwa na ndugu, unaweza ukakataliwa na familia. Yesu alikataliwa juu ya mti ule wa msalaba. Amemaliza kazi yake ya kukataliwa kwako. Wewe sio wa kukataliwa, ni chombo cha thamani kwake. Ikiwa ni chombo chake Yesu alikubali. Nami naomba leo, kama kuna mahali unaona roho yako ina huzuni, moyo unaumia, wakati mwingine unatamani ungekufa, bora ufe kuliko kuishi duniani. Nakwambia hilo bado sio jibu, haiwezi kuleta majibu hilo. Jibu ni moja tu, kumpa Yesu moyo wako na mizigo yake. Yeye anabeba, anachukua kwa dhamana hiyo, anajitwisha yeye badala yako. Huna haja ya kuteseka na kuumia. Njoo kwa Yesu akufungue, akuponye. Simama juu. Anaweza kafanya mambo na mambo, lakini bado moyo wake una shida. Yesu asubuhi ya leo nataka ng'oe na kubomoa. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Na Hamani pamoja na ukoma alibadilishwa, akasema yuko Mungu. Nami nataka asubuhi ya leo Yesu abadilishe maisha yako, ndani yako ushuhudie ya kwamba yuko Mungu katika mji wa Kigezi, yuko Mungu katika kanisa la PHM, yuko Mungu anayehubiriwa na mtumishi wa Bwana Fred Nyangi, yuko Mungu. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Inawezekana umemtumikia Mungu, lakini moyo wako bado na shida. Unamtumikia Mungu, lakini bado moyo wako unalia. Dhambi zinalia kwenye moyo, tamaa hazijakuacha, macho yako hayajakuacha. Umeokoka, lakini macho yako bado yako dhambini, bado umekamatwa, macho yamekamatwa, mikono imekamatwa, bado ni mdokozi wa miguu, bado inatembea kueneza umbea, bado haijakombolewa. Nataka Yesu akukomboe uwe kiumbe kipya, ya kale Yesu aliye hai. Yakanda boshi rikamorobotame shata moriakata rije kamorota masika. Inua mikono yote juu kwa Bwana. Surrender, surrender. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono, nyenyekea, jikubali. Moyo wa unyenyekevu ni moyo wa utii, moyo wenye nidhamu ya kumheshimu na kumsikia Mungu. Wengi wamekataa kumsikia Mungu, wamekasirika neno linapohubiriwa, kama ambavyo Naamani alikasirika ujumbe ulipokuja kwamba kajichovye mara saba akakasirika. Kuna watu wanakasirika injili inapohubiriwa juu ya dhambi, wanakasirika, lakini ndio uponyaji wako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wale ambao wanataka kuokoka, wale ambao walishaokoka, washushe mikono waweke kifuani kwao. Halafu walio ambao hawakuokoka kabisa wainue bado mikono yao juu. Jesus, wewe ni Mungu. Nataka nianze na wewe ambaye unataka Yesu awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Ndugu yangu, nataka nikwambie, Naamani alikuwa ni shujaa, bingwa, mbabe. Alionyesha ubabe wake wote kwenye dunia ile, akaonyesha ukamando wake wote, na Washami kwenye mji wao walimsifu, walimuinua, wakasema wewe ndiye mtu pekee. Lakini alikuwa na shida bado, na ukoma bado. Huyu mtu alikuwa na shida kwenye maisha yake. Kwa lugha nyingine, ukoma ni dhambi, inakula maisha ya wanadamu, inakula watu, wanakufa taratibu bila kumwamini Yesu. Wanakufa vifo vya ghafla, wanakufa wanaambiwa shinikizo la damu, wanaambiwa pressure, wengine wanagongwa kwa pikipiki, wengine kwa magari, wanakufa wengine kwa ajali. Wewe Mungu amekupa nafasi ya kusikia neno hili asubuhi ya leo, liwe ukombozi wa maisha yako. Na kuanzia leo mwambie Yesu, mimi ni nani kwako? Si chochote. Mimi ni mwanadamu, ni mnyama, ni mdudu wa kawaida. Umeniumba, umenipa uhai, nifanye kuwa kiumbe chako chenye heshima ya thamani mbele zako Mungu. Na Mungu anakwenda kufanya sahihi. Ninataka nianze na hawa ndugu. Naomba mnisaidie maiki, nilete maiki washikize hapa. Watamke maneno haya. Watamke maneno haya. Watamke hawa watu. Tamka maneno haya kwa imani. Tamka kwa ujasiri. Wote tulitoka huko. Usione hivi tuko hivi. Yesu ametutengeneza tu. Hatukuwa hivi. Kama tungeonyesha picha za zamani, mtu angekataa kwamba unawezaje kuhubiri neno kama ulikuwa hivi. Lakini kwa sababu ya Yesu amebadilisha historia. Na mimi natamani kijana mwenzangu, Mungu abadilishe historia yako. Uwe kijana wa Yesu, uwe chombo cha Kristo. Sema maneno haya: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja kwako siku ya leo.
kuja mbele zako siku ya leo,
Nimesikia neno lako, ujumbe huu wa ukoma ambao nahisi na moyoni mwangu, ukoma huo unanila, unakula viungo vyangu, unakula maisha yangu, unakula ujana wangu.
nimesikia neno lako, ujumbe huu wa ukoma ambaye nahisi moyoni mwangu, ukoma huo unanila, kula viungo, kula maisha yangu, kula ujana wangu.
Ee Yesu, niokoe, nitengeneze, nifanye kuwa chombo chako chenye kukufaa.
Ee Yesu, niokoe, tengeneze, nifanye kuwa chombo chako kufaa.
Mahali nilipoharibika unitengeneze, uniponye, uniinue kwa jina la Yesu.
Mahali tengeneze, ponye, inue. Jina la Yesu, nakataa maagano, kipepo, laana, mikosi, balaa,
Nakataa maagano ya kipepo, laana na mikosi na balaa Kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Damu yako inisafishe, inioshe, inifanye kuwa chombo cha baraka kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya neno lako. Asante Yesu, asubuhi ya leo kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya neno lako. Amen, amen. Ninaomba sasa, inua mikono wote kwa pamoja. Watumishi, tunataka tuombe. Inua mkono wako, mimi napita naweka mkono. Weka eneo ambalo naona lina shida kwako. Kama ni nafsi yako inasumbuka, inaumia, weka mkono wako hapo pembeni kwenye moyo. Weka pembeni kwenye moyo, maana dhamiri yako inakuambia kuna mambo ambayo hayako sawa, na Mungu anaona. Roho Mtakatifu yuko hapa, ni shahidi, nami nimeona Mungu anataka kusema na mtu mmoja mnyenyekevu, mtiifu, ili aweze kupokea muujiza wake kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasimama mbele ya watu hawa, ninasimama mbele ya watu hawa wenye thamani kubwa, wenye thamani mbele zako Bwana, wenye thamani kuliko thamani ya vitu vyote duniani. Ninamleta dada huyu mikononi mwako, Rabo sheke namo yama. Ninamleta dada huyu kwa nguvu zako. Ninamleta dada huyu, vita vinavyopigana ndani yake, vita vya movu, vita vya nguvu za yule adui na maagano ya kuzimu na mipango mibaya na mashambulizi ya roho chafu za yule adui, kwa mamlaka ninang'oa kila pando la adui ling'olewe, kila pando la kuzimu ling'olewe, kila pando la mwovu ling'olewe. Amani yako Kristo iachilie ndani yake. Roho Mtakatifu achilie ndani yake. Roho Mtakatifu achilie ndani yake. Roho Mtakatifu, Bwana wa mbingu, achilia neema yako. Ramasheke Romokata Yamashetamo Yamanekasha. Amani yako Bwana, ninaomba shughulika Bwana, tenda, gusa kwa jina la Yesu. Achilia uponyaji wako, achilia kwenye tumbo lake, achilia kwenye uzao wake, achilia kwenye familia yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumepewa mamlaka juu ya falme wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho, wakishambulia kila nafsi ili kuidhoofisha. Tumeigundua, tunaipiga kwa jina la Yesu. Imeharibiwa, haina nafasi ya mashambulizi juu yao walioitwa, juu yao kwa jina lake. Ninaomba anza kuzungumza naye, jambo jipya unalifanya. Tengeneza moyo wake, tengeneza moyo wake, tengeneza we kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Nami naiachilia nguvu yako, naachilia mamlaka yako, naachilia uweza wako, naachilia Bwana, fungua kila vifungo mahali alipofungwa. Ninakausha kila kiu za kila namna, kiu za uovu, kiu za pombe, kiu za zinaa, kiu za nguvu za giza, kiu za mwovu, kiu zinyamaze kwa jina la Yesu aliye hai. Ramoshe Yamaka Yamandekish, ninaachilia uzima kwake kwa jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba nguvu yako na uwezo tenda muujiza ndani yake Bwana, rejesha mahusiano mapya. Vita vilivyoko kati yake na yule adui havina mamlaka tena juu ya maisha yake kwa jina kuu la Yesu. Pokea uzima na afya kwa jina la Yesu. Ukoma wa kila namna, dhambi za kila namna, uchafu wa kila namna umeharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ramo sheke neke likandabo, uwepo wako Mungu, ninaachilia neno lako Maana neno lako liko hai, neno lako linatenda, neno lako linainua, neno lako linafungua. Ili Bwana watu hawa wainuliwe kwa kulisikia neno lako, wainuliwe kwa nguvu na uweza na utashi, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Ninaamini ya kwamba iko nguvu yako na mamlaka na uweza, achilia ndani yao, achilia ndani yao amani yako Kristo ndani yao, kwenye vyumba vya ndani. Shughulika kila mzigo na kila teso na kila hangaiko na kila umivu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye hai. Bwana wa mabwana, mtoshelevu, utoshelezaye, mtoshelevu, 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 mtoshelevu kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu, nguvu zako, mamlaka yako inatenda kazi. Mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie, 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 mwachilie kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, pokea nguvu mpya, mwanzo mpya, tazamo mpya, mwanzo mpya, nguvu mpya katika jina la Yesu. Inua mikono yote kwa pamoja. Hebu simama juu kidogo, simama juu, inua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, nilisimama kwa dakika chache, nimesema ujumbe kwa uchache, kwa namna ambavyo Bwana ulitaka niseme ndivyo nilivyosema, na Roho Mtakatifu yuko hapo kuwahudumia watu wako. Asante kwa kuwa umehudumia roho hizi, asante kwa kuwa utaendelea kuzihudumia roho hizi kwa jina la Yesu Kristo, zipokee. Naliweka kanisa hili mikononi mwako, namweka mchungaji na mke wake na watoto mikononi mwako, naweka wazee wa kanisa na mashemasi na wainjilisti mikononi mwako, naweka waimbaji wote na wote wenye idara zote nawaweka mikononi mwako. Naomba kanisa lako likapate kuinuliwa na kupokea baraka hii. Kalipe mafuta na uwepo wako ukiwa juu yao. Endelea kumpaka mafuta mtumishi wako mahali hapa, neema yako ikaendelea kuonekana. Nguvu za giza na nguvu za kichawi na ushirikina hazina nafasi kwenye eneo hili, hazina nafasi kushambulia roho hizi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana kwa makofi yenye nguvu. Ndugu zangu, naomba muendelee na Yesu, msimwache Yesu tena. Kile mlichokiamua kitendeeni haki, na Mungu hataacha kuwainua na kuwabariki. Kanisa la Bwana mbarikiwe wote mchana wa leo, na asante kwa mchungaji.
Makofi kwa Bwana Yesu. Pige tena makofi mengi Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Kama umebarikiwa piga makofi mengi tena. Haleluya, haleluya. Nimejawa na shukurani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kiniona nilivyo ni mazao ya babangu. Bwana asifiwe. Ukiona ninahubiri basi ni matokeo ya baba yangu. Haleluya. Mwanzoni nilikuwa mwalimu mzuri sana, lakini kadri nilivyokaa na huyu baba aliyafanya maisha yangu kupanda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki wewe uliyeshiriki kuwepo kwenye ibada hii. Asante kwa ushiriki wako. Bwana Yesu asifiwe.
Na sasa tunafika mwisho wa ibada hii. Jina la Bwana libarikiwe. Tumefika mwisho. Nataka nimshukuru Mungu, alafu turuhusu dakika chache za mapumziko kabla ya kuwaingiza maharusi. Hatuchelewi, dakika chache tu tunahamia tukio la pili. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho, inua mkono wako juu, nimshukuru Mungu.